E-News kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo na hatuna dogo as I told you man, we got TID Mnyama Mzee Kigogo. Yeah, Mzee Kigogo bana amekutana na kamera za E-News na amezungumza. Nikukumbushe tu kwamba April 2, 2022 zilitoka tuzo za muziki Tanzania ambazo ni za 2021, yani mwaka jana 2021 2022. So TID alipata mwaliko kuwa moja kati ya wasanii ambao walipaswa kwenda kushuhudia tuzo zikitolewa, but mwaliko wake aliambiwa akachukue kadi kituo cha basi. Sasa hichi kitu bana TID amekizungumzia kupitia E-News, anasema kwamba yani haikuwa good for the game man. Na kingine ambacho amekizungumza kupitia E-News kubwa kuliko ni kuhusiana na bango bana la Harmonize pande za Kinondoni kule bana, you know, yeah, anapiga story zaidi na E-News kubwa kuliko TID.
Heshima yako.
Asante.
Somo naionaje? Tumefunga au bado hatujafunga?
Mimi ni Muislamu bwana, kufunga ni katika nguzo muhimu sana za Kiislamu, kwa hiyo lazima nifunge. Mungu namheshimu. Namheshimu Mungu kushinda navyojiheshimu mwenyewe.
Lakini wakati tunamheshimu Mwenyezi Mungu, kuna watu pia duniani pia inawezekana kwa namna moja ama nyingine wakawa wameshindwa kumheshimu TID Mnyama kutokana na posti yako ambayo uliposti ile ambayo umealikwa ukachukue invitation card yako kwenye kituo cha basi. Ulikuwa umeposti pale, kuna maneno mengi kuhusiana na wewe uje kwenye tuzo. Kuna watu wengi ambao wanatakiwa wafanyiwe hivyo, wapewe ile caring. Nikasema TID nikikutana naye inabidi aniambie ilikuwaje kuwaje, kwa nini afanyiwe hivyo.
Kwanza mimi nimesikitika sana sababu siku ya tarehe 28 majira ya saa 5:30 asubuhi nilipigiwa simu na mwakilishi kutoka BASATA. Sikujua cheo chake ni nani, lakini alijitambulisha pale, jina lake lilikuwa kidogo gumu, lakini nilijua haswa nia yake ni nini. Aliniomba, bwana kaka, kuna mwaliko wako hapa, kama unaweza kuhudhuria tuzo za Tanzania Music Awards ambazo ni 2021 lakini zinafanyika 2022. Na mimi nikajibu kwamba ni sawa, naweza nikafika. Je, lakini nyinyi kama BASATA mnaniangaliaje? Nije tu, yani niamke tu nije nitumie gharama zangu, nivae nguo zangu nije. Akaniambia basi nitakurudia, wacha tu niongee na uongozi. Alafu baada ya siku mbili tatu akanipigia tena akasema, bwana uongozi umesikitika bwana, hauna kitu, labda wewe uongee na waziri. I was like, niongee na waziri kuhusiana mimi kuja? Nikamwambia kata simu kwa usalama wako. Akakata simu, akaomba msamaha, akakata simu. Lakini siku tatu mbele yake, ambayo ikawa ndio siku yenyewe labda ya, nikaona message nimetumiwa, bwana TID, piga namba hii ukafuate kadi yako. Nyingine ikaja akaniambia, TID wewe ni mtu maarufu sana, tunakuomba ukafate tiketi yako kwenye kituo cha mabasi Shabibi kwenye yadi. I was so puzzled. Nikasema kabisa, unaniheshimu unanidharau? We ni nani? Oh, jina Mike T. Nikasema Mike T ndo nani wewe? Mike T wewe huwezi kuniambia mimi nikafuate kituo cha basi, kituo cha amini, nikafuate mwaliko wangu kwenye kituo cha basi. Hiyo manake ni kuikashifu tasnia sanaa Tanzania. Yaani mimi nikafate, who are you by the way? We ni nani? Oh, mimi kutokea shirikisho sikujui na shirikisho silitaki. Usinitumie message ukaniambia nifuate tuzo, nifuate whatever it is, hata kama mwaliko, siwezi kufuata mwaliko. Unanidharau. Hiyo ni dharau kwa heshima ya Tanzania Music Awards ambao sisi tumepata awards. Mimi I'm a very important person in this industry. Yaani kati ya creativity content ambao wanatoa za nguvu kabisa ni mimi. Usiniambie chochote kwamba eti unaniita mimi nikachukue mwaliko wangu kwenye kituo cha yadi ya mabasi. Hiyo ni disrespect kwa sanaa nzima ya Tanzania. Kama una haja kunialika, usiniambie, usinitumie message. I don't need that. Mi tuzo sihitaji, tuzo nazo, nimepata tuzo mpaka Kenya. Wasanii gani ambao wamepata tuzo Kenya hapo? Wangapi? Nitajie. Tunadharauliana bwana for nothing. Tafadhali usiniharibie somo yangu, mtoto mdogo wewe. Kawaambie jamaa zako hao wa shirikisho wasinitumie message. Staki. Bwana staki.
Bwana, lakini pia kuna baadhi ya tuzo ambazo zilitolewa pale, watu wakawa wanasema TID ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukaweka kwamba ni ma best performer of all the time, lakini hajapewa heshima, labda kupewa tuzo ya miongoni mwa watu ambao wanaweza kaa watu wa heshima.
Sasa kabla hujaendelea bwana mtangazaji, mic kidogo. Sogeza nyuma kidogo. Kuna COVID mpya unajua eh? Hii mic inatumiwa na watu wengi, watu wa shirikisho, watu wa nini. Staki nisogelee.
Mimi bwana, hata usiponipa tuzo ya heshima, heshima nayo. Heshima yangu iko pale pale. People still respect me. Na kitu kizuri zaidi, people love me. People love the way I talk. People love the way I present my opinions. People respect the value of this music. Sio mziki ambao watu sasa hivi wengine wanajichubua. Usiniulize tena hilo swali. Kata kata kaziba.
Wakati nakuja hapa Unyamani nimekutana na bango la Harmonize pale, nikasema miongoni mwa interview ambazo uliwahi kuzifanya wakati umefanya press, ulisema kwamba Harmonize sasa hivi hataki kumwacha Kajala kabisa, lakini kilichokuja kutokea wakawa kama wame break up. Msamaha Harmonize amekuja kuweka bango Kinondoni.
Sasa hivi natoa kauli kabisa. Harmonize na Kajala wanatangaza tangazo la pale juu. That's a advertisement. Kata!